Unakuwa na shida?
Kama Muislamu.
Mm.
Itabidi ujioshe kama Muislamu.
Eh, itabidi umejiosha sasa.
Mali imefika, kwani wanatumia tishu aje?
Si hivyo tu, hivyo tu, hivyo tu, kawaida. Kawaida.
Acha hiyo maneno unafanya hapa. Unakuwa na shida apart from huna kichwa mzuri, kuna shida ingine unakuwa nayo?
Hapana, hapana.
Anakuanga ka special.
Ah, oh, ni special.
Ni special.
Unaona hata nywele inapotea.
Yeah?
Unajua nimeingia hiyo choo nikashangaa. Hii ni shida gani? Nywele inapotea.
Juu ya choo?
Hiyo choo imejaa sijui ni vitu gani hapo.
Hawaoshangi?
Ah, hata nashangaa.
Kwa nini ni watu mtu chafu hivi?
Tunaoshanga sometimes lakini
Ama mnataka msichana wetu wa kazi kuja
Uko na shida?
Lakini- Lakini hata brother ya brother yako anakujanga hiyo choo sometimes kuharibu.
Bure taipanga. Unajua hatujui kama unakuwa wazimu.
Namjua sana. Eh, basta ni mbaya sana.
Basta si anatumianga choo ya bedroom yake.
Nani? Anakujanga huko kukojoa na anakojoa juu ya choo.
Baby, mtu nadanganya wewe.
Eh.
Uko na Kiswahili mingi.
Fanya hivi.
Yes sir.
Sababu sasa ile maneno niliona hapo nikaenda nikauliza daktari nikiona vitu kama hizo utafanya nini? Acha nikupee hii dawa ya minyoo, enda ukunywe sababu hiyo minyoo niliona hapo zingine ziko hadi na kofia.
Ha?
Eh, zingine ziko na kofia.
Inashuka life.
Eh, iko na kofia.
Eh,
Wewe kwani ni miaka gani wanashukisha minyoo life?
Ile ya ile ya manyoya. Unaona ile ya manyoya?
Sija deworm for like 7 years or 10. Mara ya mwisho nilipewa na daktari.
Billahi minash shaitani rajim. Wewe iko hai?
Enda hiyo
Wewe imekufa na natembea.
Kudeworm ni necessary. Kudeworm.
Si wanafaa kudeworm baada ya mwezi 3.
Hata si uchafu, ile si uchafu inanuka. Hii ni